Anakosa. Ile na goli anakosa. Umlete nani mwamuzi gani aje kufanya tatizo?
Leo tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni lile lile. Yaani yule aliyefukuzwa, shida iliyofukuzwa sababisha mtu afukuzwe, ndio ile ile inaendelea mpaka leo. Nafasi 10 hata kuscore goli moja hakuna. Utamfunga nani? Yaani unafunga wewe na goli unashindwa.
Tatizo ni kocha, wachezaji.
Shida ni benchi lote la ufundi. Yaani uongozi wote waliokuwepo Simba hawana mipango. Yaani mbinu zao zishaisha. Walikuwepo Simba wengine wakaacha madaraka na wao waondoke.
Lakini kabla mchezo huu wa leo mlisema Matola apewe timu.
Matola apewe hao sio.
Apewe timu, ni kama mlikuwa mnamwamini.
Matola hawezi kupewa timu. Matola hawezi kupewa timu. Ili tumpate mtu wa kumpa timu. Sawa, inabidi kwanza tusafishe ule uchafu uliokuwepo pale. Kama mtu wa ndani anakuja anakuambia kuna watu wapo Simba, wapo ndani ya Simba wanaihujumu timu. Mimi na wewe tutafanya nini ili aondoke mtu? Mimi na wewe tutafanya nini? Hatuna cha kufanya zaidi ya kupambana, uongozi uliokuwepo ubadilike, tupate uongozi mpya. Hata ni huyo bosi, tulikuwa tunapandisha watoto vijana, sawa, kina Singano Messi, kina Ibrahim Ajibu, kina Saidi Hamisi Ndemla, wote walikuwa ni vijana, tumewapandisha, tumewaamini na wameenda kuipambania nembo ya Simba na tumefanya vizuri kwenye kupitia wachezaji. Kwa hiyo sio lazima awe mchezaji wa kigeni, hata wazao wanaweza kutufanyia jambo.
Kufungwa kwa leo kunaonyesha kwamba Pantev hakuwa na kosa Simba.
Hamna. Makocha wote waliopita Simba hawana makosa, ila uongozi uliokuwepo. Kama mchezaji Che Fondoh Malone, yeye mwenyewe alisema shida ya Simba ni uongozi. Mimi na wewe utabisha nini? Mimi na wewe utabisha ili iweje? Che Fondoh Malone ashasema shida Simba ni uongozi, na mpaka leo bado tupo na wana Simba tumekaa nyuma tunaangalia tu kinachoendelea, ili bado linatutafuna. Kwa uongozi wote uliokuwepo, kama wameshindwa kuipambania nembo ya Simba waondoke, watakuja wapambanaji wengine, tutafanya vizuri. Sio lazima abaki mtu mmoja.
Mmekosa ubingwa mara 4 mfululizo, mnapoteza dhidi ya Azam FC. Taswira ya ubingwa unaonekana msimu huu.
Hakuna. Yaani kabla ya hao Azamu, Yanga yenyewe wanajua wana pointi 6 zipo kwetu. Kabla ya hao Azamu, yaani Azamu chonganishi tu, tumekosa ubingwa hapo. Mechi moja tu na Yanga iamue tuchukue ubingwa. Ushanielewa? Imetokea tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Hii mara 7 na mara 8, hata mara 20, 2030 mpaka 2030 tunaendelea kufungwa.
Kwa uongozi huu hauwezi kuchukua ubingwa ligi kuu.
Hatuna uwezo wa kuchukua ubingwa na hatuwezi kufika popote.
Shukrani.